Shoga yangu.
Niambie, wewe.
Niambie msichana.
Potea.
Umependeza.
Jamani.
Za masiku.
Ni wewe?
Ni mimi.
Siamini kama ni wewe.
Ni mimi mwenzio. Za utokako.
Wajua kupotea kweli. Nipo tu.
Shoga, na uko mtaa huu kweli?
Nipo nakuja juzi tu ndo maana niona sasa hivi.
Maana sio kwa kupendeza huko. Msichana umpendeza wewe.
Asante.
Ah, niambie. Una yapi mwaya?
Nikose iweje bana?
Ehe.
Si huko nitokako. Nilipata mchumba tayari mwenzio huko hadi muda huu. Nilishaposiwa hadi harusi nitakualika, hiyo ni kawaida, siwezi kukosesha hiyo shoga yangu. So elewa tena.
We.
Na wewe?
Mimi ndo hivyo hivyo dadangu. Ndo hivyo hivyo, lakini nashukuru Mungu tu mambo hajajipa. Sielewa tena. Mambo yakijipa nitakwambia rafiki yangu.
Haya, sawa.
Lakini we hongera dada.
Haya, poa, kwaheri.
Hongera kwa penzi lako.
Haya.
Haya mwaya. Ah, shoga.
Haya.
Basi nipe hata namba yako. Nipe namba yako ndo tuzidi kuwasiliana.
Sawa.
Haya, tutaongea.
Haya, poa.
Haya, tutawasiliana. Haya.
Babe, babe, wema.
Yes. Kwema.
Wema.
Kwema.
Mbona unaonekana si? Ha?
Kwema.
Uko nani mama?
Niko sawa.
Kama kuna shida niambie. Hmm? Kuna shida gani?
Niko sawa.
Ah, naona kama uko sawa kabisa. Sijazoea hivi bwana.
Hivi nikuulize mume wangu. Mimi wewe tumeishi muda gani sasa?
Kwa nini? Mbona uliza hivyo?
Ushanitambulisha hata mtu wa kwenu, hata mjomba, shangazi?
Kwa nini? Mbona uliza hivyo?
Nauliza kwa sababu ni muda mrefu sasa. Hujai kuniambia hata huyu basi hata ni binamu, huyu basi ni nani yangu. Ama mwenzangu hujaridhia, bado hujanikubali.
Usijali. Usijali. Usijali mama. Usijali. Kila kitu ni pole pole.
Naongea hivyo kwa sababu yani hadi nachoka.
Angalia mami. Jua kila kitu ni mpangilio. Wakati ukifika. Karibu. Wa, kakake huyo.
Ah, shemeji langu hilo.
Niambie Baridi.
Mambo. Mambo kaka.
Poa, inakuwaje Black?
Fresh tu.
Vipi?
Mimi niko tu mtaani mtaani.
Leo umeamua unitembelee sasa.
Lazima kutembelee, wewe ndo mkubwa bana.
Yeah. Nasemaje sasa?
Mambo fresh.
Mm.
Poa, shem.
Shem. Basi karibu.
Asante.
Mimi niko nje kidogo.
Karibu bro, kae.
Asante, asante.
Ah, karibu. Asante.
Niambie zote kwako.
Mzima sijui wewe.
Mimi nashukuru Mungu niko poa bro.
Mimi mzima kabisa, yaani wazazi wote wazima, yaani kuzima tu kabisa.
Niambie. Okay. Sawa, karibu. Wewe umenitupa sana bro.
Sijakutupa, ni hali tu ya kimaisha, hivyo hivyo tu, kidogo kidogo, Mungu atubariki.
Yeah. Okay, sawa, haina shida, lakini ndio vizuri. Ndio vizuri kama ungekuja tumeonana, shemeji yako venye amekuwa na ametoka.
Okay, lakini bro, nilikuwa sijui kuna kitu tunataka kukuuliza pia.
Kitu gani?
Kuhusu shemeji yangu. Shemeji yangu mkaa naye hapa kwa muda mwingi sana, lakini hata hujawahi kwenda kwao kumtolea mahari ama kumtambulisha pale nyumbani, bado hata hatujaelewa chochote.
Yeah.
Na shemeji kusema kweli anakaa naye kwa muda mwingi, yani anakupendelea sana.
Yote unaongea ni sawa, lakini mimi shemeji yako bana si type yangu. Si kweli yani.
Sote
Si type yangu.
yako
Yeah. Mimi napita tu.
sasa bro, hata ukiniambia kuwa sio type yako, unazidi tu kunichanganya, unanikoroga na huyu mwanamke amkaa naye sana hapa.
Ni kweli, lakini kama vile nikuelezea, kuna chombo cha mwanangu kufanyia shemeji utafurahi. Hiyo ndio itakuwa shemeji yako sasa.
Acha simu yangu kwa hapo. Nikuonyeshe mtoto. Ujue kweli nakwambia kitu na maana yake. Sawa.
Sasa huyu ndo mambo yote huwa ndo yani unamkataa shemeji kwa huyu mwanangu.
Ndio shemeji yako. Sasa nikudanganya.
Na venyeni shemeji unakaa naye kwa muda wote wako wa kuvumilia kwa shida na raha.
Hata naelewa, lakini mimi sipo.
Okay.
Alafu bado ni mtoto mdogo. Sawa. Sio ni watu wamekaa kuna ni furaha tu.
Yes. Huyu shemeji aweza kuvumilia kweli?
Ah, roho ni ya Mungu. Sawa. Hiyo ni ya Mungu, siwezi jua.
Mimi
Lakini ninachojua mimi nampenda sana.
naona
Kwa nini?
huyu awe lazima dagaa hapa ndani kama shemeji venye alikuwa yafanya. Huyu si mtu wa chips kuku huyu.
Kwani unamuonaje?
Huyu ni mtu wa mabaa mwanzo, huyu enda mabaa tu huyu msichana huyu, lakini unasema kuwa huyu ndio mmeridhika naye, hata unataka kumwacha shemeji.
Ya, huyu ndo shemeji yako sasa.
Mimi nimempenda sana huyu shemeji, naomba usiachane.
Mimi napita tu basi. Huwa napita lakini hapa ndo makao. Ushaelewa?
Mimi nampenda sana.
Hapa ndo makao. Kwa hivyo kama umeacha hizo issue, pale tuseme.
Leo sina thamani, ndo maana unawafata milupo. Oh baba.
Eh, niambie. Ah, ndio kingo kwa nyumba sasa bro. Oh, sawa tutaongea. Acha pumzike kidogo tutaongea. Okay, sawa. Mai. Mai. Mbona mabegi safari? Kuna nini? Hmm? Mai, sinaongea na wewe.
Achana na mimi wewe. Una shida gani lakini wewe mwanaume? Una shida gani lakini Modi? Eh? Nikufanyie nini mimi ili uridhike? Kila kitu mimi nafanya hapa ndani kwa ajili yako. Kwani mwanaume gani mwenye una fadhila? Eh?
Kwani kuna nini?
Mwanaume ufadhiliki wewe. Nimechoka Modi.
Kwani kuna nini Mai? Si uniambie basi umefanya nini?
Kuna nini eh? Unajitoa fahamu, si ndio? Kwa taarifa yako kila kitu chenye ulikuwa unaongea na rafiki yako nimekisikia. Sasa basi nakuachia maisha yako, fanya ufanyalo, sawa? Fanya utakalofanya, mimi naondoka.
Mai.
Wanaume mnatakaje nyinyi eh? Kitu gani nifanye basi? Nahangaika huko kwa ajili yako, nang'ang'ana hapa ndani Modi eh? Nakupata huna lolote na kuvumilia kwa shida zote. Leo hii wewe unamwambia rafiki yako kuwa mimi sio chaguo lako, sio chaguo lako, si ndio? Sasa mimi nimeamua kuondoka, naondoka Modi, na wallahi nakuapia Mwenyezi Mungu utanikumbuka wewe, utanikumbuka.
Please. Please Mai, usiondoke. Unajua ndio chaguo langu.
Naondoka, nimechoka,
Tafadhali, please. Angalia Mai.
nimechoka kabisa, naachana na mimi tafadhali, nakuheshimu, jiheshimu.
Sikiza basi, sikia. Sikia. Unajua.
Wanaume niwafanyie nini nyinyi eh? Kitu gani mfanyiwe ili mridhike? Mwanamke anaamua kujitoa kwa ajili yako, lakini bado huoni. Modi, unataka nini eh? Kitu gani nifanye ili uridhike mwanaume? Yaani mimi naamua kung'ang'ana, nang'ang'ana kwa ajili yako, lakini bado huoni. Kitu gani mimi nifanye? Kwa hiyo kumbe ndio maana nakwambia hizi habari za ndoa unanipeleka hivi hivi, si ndio? Eh? Kila siku nakwambia basi nipeleke hata kwenu. Modi unanizungusha hivi hivi, kumbe una mwanamke wako mwingine, si ndio? Si ndio Modi, naongea na wewe? Achana na mimi.
Mai. Mai.
Nafika nyumbani. Nyumbani. Ingia. Karibu. Jisikie nyumbani.
Naweza kukaa. Ya, hali yenyewe ubachela hivi. Tuna viti. Karibu, jisikie uko nyumbani.
Asante. Samahani kidogo.
Naam.
Hivi unaitwa nani kakangu?
Wananiita Toza, ukipenda niite Totozi. Mtaani wote wananifahamu, hakuna mtu asinijua hapa mtaani.
Hakika wewe ni mwanaume mwenye roho ya kipekee sana. Yaani nimeshukuru sana kwa msaada wako kakangu. Yaani umenisaidia sana.
Wala usiwaze kuhusu hilo, sababu naamini kila binadamu anafaa kuwa na utu. Basi nisingepoteza hata nukta ya sekunde kukusaidia wewe, sababu ningetaka liwe funzo hata kwa wenzangu. Usipate mtu akiwa ana matatizo ukamwacha. Usijali kuhusu hilo. Ila samahani sister, singependa kuingilia maisha yako, lakini unaonekana mwingi wa mawazo.
Wewe acha tu kakangu. Naona kwenye hii dunia usikuamini mtu. Yaani mimi nilionayo ni makubwa, ni makubwa tena sana.
Makubwa. Usilie basi, usiache chozi likudondoke. Maisha yetu ni mapito, dunia tumeumbwa ya kupita. Usiache hata siku moja chozi lidondoke. Ah, mbona maisha tu. Sema Mungu amenituma kama msaada kwako, ndio maana hata angetaka kufanya nini asingeweza, sababu mimi nimekuwa kama msaada kwako. Mungu yuaona kila mja, kila mja. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo, jisikie huru. Endapo una tatizo lolote utaniambia, ila kwa sasa naona akili bado haijakuwa sawa.
Yaani mpaka najichukia mimi mwenyewe, mpaka najichukia kaka.
Usiwahi jichukia, usifanye maamuzi kwa hasira, usilie. Binadamu hapaswi kujichukia.
Nimechoka mimi. Kwa nini kila siku mimi? Kwa nini?
Mungu huwa na sababu zake.
Kwa nini matatizo yananiona mimi tu, kwa wengine hayaoni jamani?
Mungu huwa na sababu zake. Tatizo lako sio kuwa kwamba Mungu hajaliona. Mungu ameliona, ila saa zingine Mungu hutushushia matatizo ili iwe funzo kwetu na kwa wengine pia. So usilichukulie kama Mungu kakudhulumu ama kuwa ni changamoto kubwa. Na imani itakuwa sawa. Naona unafaa kupata muda kidogo upumzike mwanzo, maana kwa hali uliokuwa nayo sio nzuri.
Natamani uyajue yanayoniumiza kaka, ila kwa sasa hivi niache tu.
Pata kupumzika mwanzo, kisha niende kutafutia japo chochote cha tumboni na kuona hali haiko sawa.
Mpigie madam.
Ngoja nimpigie, maana tumezunguka na hata afiki.
Ndio.
Ashike simu sasa.
Ashike simu mpigie tena. Sasa kwa pale hapa. Pigie tena, tuna muda niko kazini Mombasa.
Hello?
Halo? Sasa
Poa, niambie.
Nishafika hapa, uko wapi?
Oh, ushafika?
Nishafika hapa, nimezunguka huko hata sasa nimefika hapa na hata hujafika wewe. Ni nini?
Okay, sawa. Dakika 0 itakuwa nimefika hapo.
Fanya haraka basi, mwenye pikipiki anakusubiria.
Sawa, nakuona, nakuona, nakuona. Sawa. Okay, poa.
Ndio yule.
Wewe mwenyewe ndio aje kujitafuta.
Mambo?
Asalamiaje?
Poa poa.
Sasa mbona nizungusha huko kote?
Pole.
Unaitumia location, location imezima.
Pole pole kwa safari, pole.
Uliniambia unaishi Nyali, hapa ni wapi?
Usijali, ni kuongea kwa nyumba, sio kuongea hapa, sawa?
Huku ni Nyali. Huku ni Nyali. Usiniambie tunaongea kwa nyumba, huku ni wapi? Angalia vichochoro.
I'm sorry.
Wewe pita baada wewe bro, pita baada mcheleweshe.
Eh? Na nikiibiwa, ningeibiwa. Ningeibiwa.
Hebu shuka madam. Madam ushuke. Sasa. Sasa. Mambo tatu.
Ah, sisi kwa sisi mwanangu naye.
Sisi kwa sisi vipi bana? Mimi kwa mchezo kazi bro, mimi niko kazi Mombasa bro.
Mimi niko na bango. Niko na bango mwanangu, zoea.
Bango vipi? Bango vipi?
Sisi kwa sisi.
Mimi sisi kwa bango vipi kwa kuja mimi bro.
Sisi kwa sisi mwanangu, tuelewe mwanangu, tuelewe.
Leta bango tatu. Leta bango tatu. Wewe una pesa nzuri.
Sawa mwanangu, asante.
Nisema unaleta Nyali huku ndio Nyali.
Usijali mwanangu.
Usijali nini vichochoro vyote hivi, hebu angalie vichochoro. Eh? Unanitumia picha uko high class, kumbe hata huna lolote.
Usijali.
Usijali nini? Hapana, angalia vichochoro vyo vinakaa kuchafu. Yaani mahali ni kuchafu kuchafu hata sielewi. Ni nini wewe swali? Hmm?
Tunakaa tu mwezi mmoja hapa.
Unakaa mwezi mmoja nini sasa si nitaparara hapa. Eh? Unataka niparare hapa nikae aje? Hebu angalia vile ninakaa. Wewe ukiniangalia tunaweza kaa huko. Hmm?
Sawa, nakuelewa.
Usiniambie unanielewanga, unaelewa nini sasa? Hapana.
Karibu. Karibu mami. Karibu kae. Niambie. Pole kwa kuchoka, pole kwa safari mami.
Asante.
Hey, utatumia kinywaji gani?
Nisaidie juice baridi.
Hey, juisi baridi. Friji yangu najua iliharibika, nataka ipelekwe kwa fundi.
Sasa tutumia nini?
Pengine soda.
Ai, mimi situmii soda.
Hey. So, utatumia nini sasa? Na kama ni freezer mimi nilipeleke iliharibika nipeleke kwa fundi zaidi.
Nisaidie.
Afya.